Jenga tena nikahamishwa tena, nimerudi nimejenga tena, wamekuja wamekata barabara. Tunadai haki.
Athiĩte mũno. Ũcio nĩwe uma target. Ona harĩ wĩ thĩ ũrahũrwo haha, nĩwona thĩ? He mũtumia wĩ thĩ ũrahũrwo. Ithuĩ tũkũgiragia mahũrwo. Nĩwona ararora? Nĩwona? Mburuinĩ. Haha mburuinĩ.
Mama.
Wamenipiga mateke, wakaniambia watanipiga risasi, na kama sija nikufe kabla wajanifikisha mbele.
Akina nani?
Askari hao, maaskari hawa na wengine wameenda.
Shida ni gani mama? Shida ilikuwa gani?
Shida imekuwa wamekuwa wakitunyanyasa mahali tunaishi. Wanakuja wengi na watuambii wanakuja.
Sema majina yako.
Mimi naitwa Anita, Anita Mutheu.
Hiyo ingine. Umegongwa wapi?
Huku kwa mikono na kwa kifua na kichwa.
Mi kwa majina naitwa Praxidis Litunda. Mimi ni mkazi wa Mulinge kutoka 2015. Mara ya kwanza 2019 nimebomolewa nyumba, sikujua ni akina nani wamebomoa saa 9 za usiku. Kubomolewa nikarudi tena nikakaa nje tena nikarudi nikajenga. Wakarudi wakabomoa mara ya pili. Mara ya tatu wamerudi. Kurudi sasa nashindwa nitafanya nini? Wamekuja wamepitia tena kwa plot, barabara imechora mpaka kwa nyumba. Mimi nahangaishwa, mimi ni mama watoto wawili. Saa hizi penye tumekuja maandamano watu wa Mulinge tujue shida ni nini, juu tunaona tingatinga leo ni siku ya tatu ikikuja na haina number plate, hatuelewi shida iko wapi. Tukiwauliza hao maaskari hawasemi. Askari amenichapa, kuna askari mmoja anaitwa Njoroge. Kuna post imeletwa hapa Mulinge, haina jina, haina OB, hatujui, haina bendera, hatujui ni ya nini. Wakati tunawauliza hawataki kutuambia. Njoroge amenikanyaga pale, askari mwingine ako na maski ya yellow amenikanyaga kwa mbavu tena. Wanarudi wananiambia nikufe, la sivyo wanimalizie pale chini, wanipike risasi. Askari mwingine ndio huyo amesimama. Mimi nadai haki yangu, niko na watoto. Watoto wangu mimi sina mzee, watoto wangu wataenda wapi? Shule ndio hizo zimefunguliwa. Mtoto mdogo ndio huyo ako kwa plot, nimemwacha pale, sijui venye kumeenda, venye wao wameenda huko. Mwingine anadai kurudi shule. Mimi ndio mama, ndio baba, nadai haki yangu iko wapi? Hapa kwa serikali, hapa Kenya. Mimi sio Mkenya. Naomba hao maaskari waniambie.
Mlolongo Phase 4 tunakaa na kila mtu. Sasa imefika mahali viongozi wenye wanasimamia hapa kama Makao, Dan na OCS wa Mlolongo na hospitali wa Athi River ameshikana na mapenyenye kutoka Shokimo, wanakuja kufurusha wakazi wa hapa. Sasa tunashindwa kina mama na watoto wataenda wapi na hii corona? Kama President Uhuru anasema watu wazuie corona, na kama tunafukuzwa hapa mahali tunakaa, tutaenda kusanyana wapi? Tutapeleka wapi hii corona? Tutafanya aje? Tumeletewa hapa police station ambapo inatupika na inasaidiana na mabwenyenye kutupika hata usiku na mchana, na sio registered. Hatujui kama Matiang'i anajua police station iko hapa, haina bendera, haina hopi. Sasa tunashindwa ni ya maana gani? Mlolongo Phase 3 haina police station, Katani haina station, hapa tunawekewa kwa njia gani?
Weka jina.
Kwa majina naitwa Joseph Mwendwa, mimi ni mkaaji hapa Phase 4. Na tumekuwa na shida moja, tunatumia tinga tinga ya kaunti inakuja inaharibu manyumba zetu.
Kufikia hapo sasa mpaka hata wasichana wanasumbuliwa na mama wanasumbuliwa usiku. Ukienda police station ukiripoti unaambiwa enda Mlolongo. Ukifika Mlolongo unaambiwa hiyo ni kazi ya OCPD, mara kazi ya county commissioner. Kufikia hapo kilio chetu tunauliza sisi kama ni Wakenya kama wale wengine. Tunauliza President Uhuru Kenyatta uangalie maslahi yetu. Kufikia hapo tumesumbuliwa sana na ambapo tumelia sana na hatujapata usaidizi.
Mesha mtoto amemaliza form 4 nikiwa hapa na sasa ndio shida imeanza ya kuvurugwa na mambo nyenye. Wanakuja wanakata mabarabara, barabara inatoshana hata ni kama ni 1 acre. Hatuelewi hiyo ni barabara ama ni plot ya mtu anatengeneza. Yaani hata tumeshindwa na maisha ya Mlinge scheme. Tunajiuliza sisi ni wana Kenya kama wale wengine, kulingana na vile tunataabika kwa hii land. Kama hatuna haki kwa hii land, tuletewe ripoti yenye inatuonyesha hatuna haki hapa na itoke mahali pakuu kule juu kwa president, si hapa karibuni.
Mimi kwa jina naitwa Andrew Machuchu na ni mkaaji wa hapa. Tumekaa zaidi ya miaka 5, lakini unajua mwizi akikuja anakuja wakati watu hawako. Saa hii badala wakuche watuelezee, wanakuja wakati watu hawako. Sasa unaona barabara imekatwa hapa, watu hawajui, wale wanakaa hapa hawajui, ndio naona wako hapa. Kama hatukupata uhuru Kenya hii, sasa ndio itapatikana. Hata Mau Mau tutasaitane kuja kwa sababu ya hao watu wa chini. Kama mabwenyenye ndio wanataka kutawala sisi, tuwakatie mabwenyenye wakae pao na sisi wa chini tukae chini. Na tunataka kujua kiini kia hii mlolongo. Sio si mara ya kwanza. Tumechoka na hawa. Kama ni kuporomoka, wacha kuporomoke.